Nyingi wakati wa kuwalea wana wao. Imebainika kuwa hali ya kiuchumi inapokuwa ngumu, wengi wao hukabiliana na changamoto maradufu za kukimu mahitaji maalum, huku pia wakijaribu kuendeleza maisha yao. Wataalamu wanasema kuwa uwezeshaji wa kiuchumi wa walezi ili kukuza jamii yenye uwiano ambapo kila mtu anastawi ni muhimu kwa kukabiliana na ukosefu wa usawa wa kijamii kwa watu wenye ulemavu.
From that child with disability.
Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa kuwezesha familia za watoto walemavu mjini Nyahururu ambao unalenga kunufaisha maelfu ya walezi katika kaunti za Laikipia, Nyandarua, Baringo na Samburu.
By the time tunamaliza,
Wataalamu na viongozi wa jamii walisisitiza swala muhimu la uwezeshwaji wa kiuchumi kama hitaji la dharura kwa familia husika.
Huyu mzazi ambaye kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 3 usiku anakaa na huyu mtoto ambaye ako na cerebral palsy, mambo yake ni namna gani?
Na huwa vibaya sana when maybe wewe tu ndio breadwinner, so itabidi maybe uende kibarua ama kutafuta, na kwa sababu ni mkubwa huwezi enda na yeye, so unakuwa na shida sana, na ndio wakati mwingine unakuta hata watu wanafungia maybe mtoto kama huyo akae ndani kwa sababu kumwacha nje ni risky.
Wanasema kuwa changamoto za maisha huwafanya wengi wao kuwafungia watoto ndani ya nyumba kwa kuhofia usalama wao wanapotoka kutafuta riziki, hivyo kuwafanya baadhi yao kuhisi kutengwa na jamii.
Like now nikiongea kuhusu kama mtoto wangu, you find that anajiulizanga, why am I so strict on her na si dada yake, do you see? So unaona hata kuna wakati hata atakuwa rebellious hata yeye juu haoni ni kwa nini unamkanya, utaki aende peke yake, utaki afanye nini peke yake.
Wazazi wengi wamesema kwamba mapato yao ya mara kwa mara hayatoshi kuendeleza familia zao, na ni wito wao kwa jamii kuwekeza kwa walezi hawa, sio tu kwa ajili ya ustawi wao, bali pia kukuza jamii yenye umoja ambapo kila mtu ana nafasi sawa ya kujiendeleza.
Tumetoka katika ile enzi ati walemavu tuliamini sana kupewa, kuomba. Nao watu wameenda wameerevuka.
Mradi huu uliozinduliwa unalenga kuwapa walezi ujuzi unaohitajika, ufikiaji wa rasilimali na kubuni nafasi za kazi ambazo zinakidhi mahitaji yao maalum.
Kuna wenye wanafanya pottery, kuna wenye wako na green grocery, wengine wanafanya farming and such kind of projects ndizo sahii wanasukumana nazo, because we want to see them economically sustainable and also waweze kuwa independent, because for the organization haita last maybe forever, even if funding inaenda ikireduce, saa zingine iko, saa zingine haiko.
Nalo shirika la kijamii la Large Kenya linalosaidia watu wenye ulemavu wa kiakili katika mji wa Nyahururu limesisitiza kuwa kuwapa uwezo zaidi wa kifedha kutasaidia kubadilisha familia na jamii kwa jumla.
So this also caregiver can also now be able, wanaweza sasa weza kufanya the support groups hizo projects zao ndio wajisustain, because even through the support group ni kitu inawaleta pamoja.
Nikiripotia TV47 kutoka mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, Jina langu Laban Muhinda.
Tunakuita Jehova.
By the time tunamaliza.